Ilivyo ndani ya Milele FM.
Hello Patrick.
Yes.
Vipi habari ya leo?
Poa sana.
Karibu sana katika hali ilivyo ndugu yangu.
Asante sana.
Haya maneno ninayoandika kwenye SMS Patrick ni ya ukweli?
Ni ya ukweli kabisa.
Kwamba ulimruhusu mke wako kwenda kutembea kwao na akarudi na mimba?
Ndio.
Na sio mimba yako?
Na sio yangu.
Na kwani alikwenda kutembea muda gani?
Alijuaje? Eh,
Ulimruhusu nini aende na alikaa muda gani kule kwao?
Alikaa miaka 2.
Ai.
Ah!
Kwani
Wewe
Miaka 2.
miaka 2?
mbili aje?
Eh.
Ama ulikuwa umeachana na mke wako wewe?
Eh.
Hapana, tulikosana tu kidogo sasa akaenda kwao.
Oh, mlikosana akaenda kwao.
Eh.
Hiyo kukosana kidogo ilikuwa ni vipi?
Ah.
Hiyo kukosana kidogo ilikuwaje?
Eh.
Mmekosana kidogo na mwanamke ukamwacha akaenda kwao kwa miaka 2?
Sasa unajua maisha tu ya jamii ndio tukakosana tu kidogo na yeye akaenda. Unajua sisi tunapenda asali sana. Sasa nilipoleta asali niko na mtoto mmoja.
Okay.
Sasa alidunga tu na nyuki vile nilileta hiyo asali.
Okay.
Akaenda tu kwao.
Hebu ulileta asali alafu
Nyuki kawaida tu inanusha tu asali.
inafuata asali.
Eh.
Alafu
Sasa nilienda tu kwa hapo nje hivi nikaambia mwanamke atoe hali apee watoto.
Aha.
Sasa nyuki ikadunga tu mtoto. Akaanza kurusha tu ile asali nikiona.
Akaanza kufanya nini asali?
Akarusha tu ile asali nikiona.
Akamwaga.
Kabisa kurusha ndani ya msitu.
Kurusha ndani ya msitu.
Eh.
Alafu
Sasa ndio nikampama hapo hivi akaenda kwao.
ukamchapa.
Oh.
Eh.
Akaenda kwao.
Akaenda kwao miaka 2. Aliporudi akarudi na mimba.
So ulimwambia arudi ama alirudi mwenyewe tu?
Alirudi mwenyewe.
Haukumwambia arudi. Amerudi na mimba ya muda gani?
Ako na ameshajifungua.
Oh, amerudi na mtoto.
Alikuja kujifungua kwangu, alinidanganya. Sasa mimi sikujua.
Ah.
Kaniweka tu hivi, muda kidogo akajifungua.
Oh.
Patrick bwana.
Akirudi hukuona mimba?
Sikuona mapema, lakini vile nilifuatilia nikauliza, akanisema pengine sio yako.
Hebu nikuulize.
Eh.
Aliporudi nyumbani mwenyewe haukuona dalili zozote za mimba?
Haikuwa inaonekana.
Oh, ama ilikuwa ya mwezi moja?
Ilikuwa ya mwezi 2.
Hebu nikuulize.
Oh.
Aliporudi nyumbani alikaa muda gani ndio akajifungua?
Alikaa tu mwezi 6.
Alikaa miezi 6 akajifungua.
Oh.
Saba akajifungua.
Miezi 7 akajifungua. Sasa hii mimba sio yako. Hii mimba sio yako.
Sio yangu.
Unajuaje?
Si nimefuatilia nikaona sasa, nikauliza na haya akasema.
Na yeye akasema pia sio yako.
Oh, akakubali.
Akanikubali sio yangu.
Mahesabu ya Mwakideu.
Oh.
Sasa nitafanyaje?
Sasa hata inanishangaza. Babake yuko wapi? Baba mtoto yuko wapi? Amekwambia?
Wameniambia.
Amekueleza yuko wapi babake mtoto? Na mbona ameachana na wewe baba ya mtoto?
Sijui sasa.
Hajamuongelea baba ya mtoto vizuri.
Nilijaribu kumuuliza akakuwa na wasiwasi, hata hatuko na yeye akaondoka tu, niko na wiki 2.
Wameondoka sasa na uko na wiki 2 tangu aondoke. Tangu arudi umesoma katiba?
Nilisoma soma tu ya ufifu ufifu hivi.
Ai, kama ilisomwa ilisomwa.
Kama imesoma hainaga kusoma soma tu. Kama umesoma umesoma ni sawa. Lakini kwanza kabisa Patrick, miaka 2 ni muda mrefu sana.
Eh.
Haukuwa unamfuatilizia mke wako kwa miaka 2?
Sasa ni mbali.
No, lakini kumpigia simu, kumwambia bibi rudi nyumbani, tumekosana, nisamehe, nimekosa.
Alienda akatupa laini, sasa nikakosa vile tunawasiliana.
Na ukashindwa kusafiri kwenda kwa mke wako.
Hata mimi nilichoka, nikaona huyu sio bibi yangu ananifanyia mabaya hivi.
Kwani kwao ni wapi huko mbali hivi unasema ni mbali sana?
Ni mbali huko Nyanza.
So ni safari ya kama na wewe uko wapi kwani?
Narok.
Oh, Narok hadi Nyanza. Sasa hii tukiongea amerudi kwao Nyanza? Na haujamuongelesha tangu arudi kwao?
Bado hana simu.
Hana simu kabisa. So
Lakini nilikuwa nataka nijue kama nitapata ushauri ama lakini naonelea tu wachane.
wewe maoni yako unaonelea muachane. Katika hii miaka 2 ambayo alikuwa yuko mbali mke wako, ulikutana na mpenzi mwingine yote? Haukusoma katiba nyingine yote kabisa, ulimsubiri mke wako?
Kabisa.
Kwa miaka 2 Patrick, unasema leo haukugusa katiba nyingine, ulimsubiri mke wako?
Si ndio?
Kongole, wewe ni mwanamume tofauti. Kwanza kabisa nakupatia.
Nakaa uaminifu.
Wewe ni mwaminifu. Basi nakupatia kongole kwanza. Lakini pia mwanamke hachapwi.
We.
Okay? Hapo napo ulikosa kwa kumchapa yule mwanamke. Mwanamke hachapwi kabisa. Unaelewa eh? Na ukimchapa mwanamke akirudi kwao, hakuna mzazi atamruhusu mtoto wake aje tena kwako na ilikuwa umempiga.
Yo.
Mzazi yeyote ataona kama mbele labda next time utamuua. Kwa hivyo number 1, usiwahi kuchapa mwanamke. Tumekubaliana hapo?
Yo. Yo.
Usiwahi kuchapa mwanamke kabisa. Hiyo ni number 1. Number 2, mwanamke akienda kwao nyumbani, jaribu Patrick, ni bibi yako, jaribu kufanya mawasiliano naye na kumregesha nyumbani. Ni mke wako yule.
Yo.
Ukiwa hauko naye connected, eh? Wanaume wengine wanapata nafasi ya kumuongelesha mke wako. Huyu mwanamke amekwenda sahihi akiwa na mtoto mdogo, anaweza kurudi tena na mimba ya pili. Yule mzee kule Nyanza anaweza kumshambulia kwa mara ya pili, na ukashtukia amekuja tena, amerudi baada ya miaka 2 akiwa na mimba nyingine ndogo tena. Unaniona eh?
Yo.
Wewe unahisi kwamba uko tayari kulea yule mtoto ambao sio wako?
Basi yuko tayari.
Au uko tayari?
Yuko tayari.
Uko tayari?
Siyuko.
Oh, hauko kabisa.
Mzigo ya mtu mwingine. Hapana.
Basi kama hauko tayari kubeba mzigo wa mtu mwingine, na yule mtoto wako je?
Na ule wake mtoto wake.
Na yule mtoto wako?
Tuko naye. Niko naye hapa.
Oh.
Yule mlizaa na yeye uende unakaa naye?
Oh.
Wangu niko naye.
Okay.
Ah, kama ako na mtoto wake.
Basi kama wako uko naye na huyu msichana ameenda kwao, mimi nitakwambia endelea kumlea mtoto wako.
Yo.
Okay. Huyu msichana wacha
Yo.
Wacha huyo.
aende Nyanza akatafute baba ya yule mtoto kule,
Yo.
waanze maisha yao huko
Sawa sawa.
tena kwa mpigo zaidi. Ndio hali ilivyo hii.
Hiyo iko hivyo tu, hata mimi nimekubali.
By the way, haina mambo mengi.
Ah, hiyo haina formula hiyo.
Hii haina formula by the way.
Hakuna formula hapo.
Ulienda kwenu miaka mingapi mpaka ukapachikwa mimba?
Miwili. Alafu ulipo notice mimba ndio hii.
Ni ndogo ndogo, ukataka kutafuta mtu wa kulea mtoto ukakuja mbio mbio.
Mahesabu zikakataa.
Mahesabu zikakataa.
Mtoto anakuja mwezi wa 7.
Yes. Tena sasa umekaa kidogo, ushatoroka tena usharudi kwenu.
Na ina happen. Hiyo kitu ina happen.
Eh?
Hiyo kitu ina happen.
Ipi hiyo?
Hiyo ya mtoto kukuja mwezi wa 6 ama mwezi wa 7 kulingana na mahesabu yako wewe mwanaume. Ai!
Hesabu zimekataa.
Niko na rafiki ambaye ili happen exactly hivyo.
Ehe.
Alilea mimba.
Eh.
Mtoto alikuja mwezi wa 6.
Eh.
Tangu apatane na huyo dem.
Mtoto akaingia mwezi wa 6 tangu wapatane na dem.
Tangu wapatane na dem. Kupatana sasa si ati walikuwa wameoana before.
Na DNA imeshuka bei.
Na wachana mambo ya DNA.
Watu wanafanya sana.
Hapo hakuna na DNA. Hawezi kuja mwezi wa 6 na daktari amesema huu mtoto ako na miezi 9.
Hawezi kuja mwezi wa 6. Hakuna haja ya DNA.
Hawezi kuja.
Ni kujisumbua na kuharibu pesa.
Mahesabu tu fa index.
Na ndo hali ilivyo.
Hali ilivyo ndani ya Milele FM.
Zimetimia.